Karibu Utaridi CI Media. Wiki hii Waziri Mkuu wa Slovakia Bwana Robert Fico amesema kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliahidi kumpa dola milioni 500 iwapo angeunga mkono nchi ya Ukraine kujiunga na NATO. Amesema alimkatalia ombi hilo akilitaja kama ni jambo lisilowezekana. Zelensky aliahidi kumpa pesa hizo kutokana na mali za Urusi zinazoshikiliwa kwa nguvu. Hivi karibuni kumekuwa na mvutano kati ya nchi hizo mbili, haswa pale ambapo Ukraine ilikataa kuendeleza mkataba wa kupitisha gesi ya Urusi inayoelekea Slovakia nchini kwake. Mkataba huo unaotarajiwa kuisha mwaka huu 2025 unaipunguzia nchi ya Slovakia gharama kubwa ya uzalishaji wa gesi. Gazeti la nchini Poland limeandika kuwa Netanyahu amefuta safari yake ya kila mwaka ya kuadhimisha ukombozi wa kambi za mateso za Auschwitz zilizopo nchini Poland kwa hofu ya kutiwa mbaroni. Mahakama ya Kimataifa ya ICC iliyotoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na viongozi wengine wa Israeli kwa mauaji ya halaiki yanayoendelea katika eneo la Gaza, Palestina. Mashirika mbalimbali ya kulinda haki za kibinadamu pamoja na mashirika ya Umoja wa Kimataifa yameeleza unyama unaofanywa na wanajeshi wavamizi wa Israel. Mahakama ya juu nchini Kenya yatupilia mbali mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Jaji Chacha Mwita katika uamuzi wake ameutaja mfumo kuwa baguzi wenye kukiuka misingi ya kisheria iliyokosa ushiriki wa umma. Mfumo huo uliokuwa umepingwa vikali na wazazi pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu na kupelekea tume ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya KHRC kupeleka serikali mahakamani. Uamuzi huo utakuwa ni ahueni ya wazazi kwa kile alichokitaja Jaji Mwita kuwa jukumu la kugharamia masomo ya juu ni jukumu la serikali, jukumu ambalo serikali ilionekana kutaka kuwatupia wazazi.